Mimi naitwa Jerry William Silaa, ni mbunge wa jimbo la Ukonga, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imempendeza nimsaidie kazi katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na kama alivyosema mkuu wa mkoa, tunayo maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kero zote za ardhi zinapata majawabu na si majibu. Kuhakikisha kero zote za ardhi zinapata majawabu. Lakini ndugu zangu, nikiri pia tunayo maelekezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kuhakikisha kero za ardhi za jiji la Dodoma zinafika mwisho. Lakini naomba pia kukiri kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Dodoma Alhaj Adam Kimbisa amekuwa akifuatilia kwa karibu kuhakikisha kero za ardhi kwenye mkoa wake na hususan jiji la Dodoma zinafika mwisho. Nimetoa utangulizi wa maelekezo na nia za viongozi wetu katika kuelezea kwamba mimi nimekuja hapa katika mwendelezo wa kuhakikisha kero za ardhi hapa Dodoma zinafika mwisho. Na mimi niwathibitishie katika jambo ambalo nitahakikisha linafanyika katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameniamini kuongoza wizara hii ni kuhakikisha kero za ardhi za Dodoma zinafika mwisho. Na ndugu zangu, nikutumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza watendaji wote wa ardhi wa Wizara ya Ardhi, lakini wale wanaohudumu kwenye mkoa wa Dodoma kwenye ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi wa Dodoma ambaye sasa ni kamishna msaidizi wa ardhi wa jiji la Dodoma, ndugu Jabir, wengi mtakuwa mnamfahamu na kutana naye. Lakini kuendelea kumshukuru na kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kazi anayoifanya kwa wale maafisa wetu wa ardhi ambao wanahudumu kwenye halmashauri hii wakiongozwa na mkuu wa idara ndugu Maduhu na wenzake. Lakini mkuu wa mkoa, na wewe naomba upokee salamu zangu za pongezi. Ni kweli wewe ndio kiongozi wetu mkuu wa serikali kwenye mkoa wa Dodoma na unayo majukumu mengi, na ndio maana hata kwenye hotuba yako umeanza kutaja miradi ya maendeleo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa kwenye mkoa wako huu wa Dodoma, na zimekuja kwenye wilaya hii ya Dodoma mjini, na zimekuja mpaka umeelezea hela zilizofika kwenye kata hii ya Mnadani na Nkuhungu. Lakini nikupongeze kwa sababu unatenga muda wa kushughulika na matatizo ya ardhi. Lakini si kwa umuhimu wake, nikupongeze mkuu wa wilaya, wewe na dasi wako na kamati yako ya usalama wa wilaya. Nikirejea pongezi zile za mkuu wa mkoa zinaenda pamoja na watendaji wake wa ngazi ya mkoa na kamati yake ya usalama ya mkoa, ambapo mnatenga muda wa kushughulikia migogoro ya ardhi. Tumekubaliana jana kwamba tuhakikishe migogoro ya ardhi kwenye jiji hili la Dodoma na mkoa wa Dodoma tumeshindwa sana, ikifika Juni tupige mstari, migogoro yote iwe imekwisha. Sasa ndugu zangu, kabla sijaja kwenye jambo specific la kata yenu hii ya Mnadani na Nkuhungu, naomba niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, nimeshatoa maelekezo nchi nzima kwa watendaji wa ardhi kuhakikisha maeneo yote ya nchi yetu yanapangwa na kupimwa. Na ninaosema maeneo yote yapangwe na kupimwa, ziko taratibu tumeshazitoa. Wale wataopata pesa za KKK kwa maana ya kupanga, kupima na kumilikisha, wapange na kupima maeneo yao. Wale wataokosa fedha hizo watumie upimaji shirikishi, wahakikishe maeneo yote yanapangwa na kupimwa kupitia makampuni binafsi ambayo yatateuliwa Kupitia mikutano ya hadhara, mikutano ya uhamasishaji ambao waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vijiji na vitongoji watashiriki kuhakikisha maeneo yote wananchi wanashirikishwa kwenye upimaji shirikishi, yanapangwa na kupimwa. Lakini jambo la tatu, kule ambapo tayari pameshajengwa basi urasimishaji uendelee, na tumekuja na urasimishaji ulioboreka ili urasimishaji huu wananchi washiriki kila hatua, wajue kwamba tunafanya urasimishaji katika kuyaondoa makazi yao ambayo ni holela, kuyapeleka kuwa makazi yaliyopangwa na kupimwa. Lakini jambo la mwisho ni pale ambapo kuna miradi ambayo halmashauri husika kama mamlaka ya upangaji inamudu kuweza kuhakikisha inafanyika. Lakini maeneo yote haya manne ni kuhakikisha maeneo yetu yote yanapangwa na kupimwa. Jambo la pili ambalo linaenda kuambatana na lile la kwanza, na kwa hapa leo Mnadani na Nkuhungu ndio litakuwa msingi wa mazungumzo yetu. Jambo la pili ni kuhakikisha wananchi wote wanaheshimu kwamba nchi yetu hii ambayo sisi wote hapa ni Watanzania, tuliandika katiba, na katiba ile ikaunda serikali, ikaunda bunge, ikaunda mahakama, na kupitia bunge lenu ninyi wananchi zimetungwa sheria, sheria zinazoongoza sekta ya ardhi. Ndio hizo sheria nilizozitaja kwenye eneo langu la kwanza. Iko sheria ya mipango miji ya mwaka 2007, ipo sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 ambayo inasimamia ardhi mijini. Ipo sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 ambayo inasimamia ardhi za vijiji, na zote hizo zinapata misingi yake kwenye sera ya ardhi ya mwaka 1995 ambayo tumeanza kuifanyia marejeo mwaka 2023, itaongezwa baadhi ya mambo. Tukishapanga na kupima, tunapashwa na tuna wajibu wa kuheshimu mipango ambayo tumejiwekea. Na yasema haya mkuu wa mkoa kwa sababu ndio msingi wa mkutano wetu wa leo. Kama nilivyosema, ninayo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kero za ardhi nchini zinakwisha. Kuanzia tarehe 16 ya mwezi Oktoba mpaka tarehe 20 ya mwezi Oktoba, mkuu wa mkoa umesema tulifanya kliniki ya ardhi pale kwenye ofisi za jiji za zamani. Tulivyoona mwitikio ni mkubwa, tukakubaliana tufanye kliniki nyingine, kliniki ambayo tulisema pamoja tunaanza kuifanya kwa kipindi cha mwezi mmoja, lakini tulisema tutafanya kliniki isiyokuwa na kikomo mpaka kero za ardhi ziishe. Tukaanza kliniki nyingine tarehe 4 Novemba, na kliniki hii ilikoma tarehe 12 Disemba baada ya msimu wa mvua kuanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ni shahidi, mwenyekiti wa chama wa mkoa ni shahidi, na wananchi wa Dodoma ni mashahidi. Kliniki hizi zimeenda kutatua matatizo ya ardhi kwa asilimia kubwa sana. Wako wananchi waliokuwa wanashughulikia hati zao kwa miaka nenda rudi, kwa kliniki zile walipata hati zao mkononi. Wako wananchi walikuwa na migogoro ya miaka nenda rudi na miezi mingi, kwa kliniki zile walitatua migogoro yao. Na mimi kliniki zile nilikuwa nahudhuria na nimeongea na wananchi wengi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu wananchi, kliniki zile tukagundua kwamba yako matatizo ya mashamba ya broad acre ambayo kata ya Mnadani kwenye mitaa ya Bwanga, Matuli na Ndachi na kwenye kata ya Nkuhungu kwenye mtaa wa Muungano kulikuwa na watu wanakuja wana matatizo yanayoendana na mashamba haya. Tulipogundua matatizo yale ni makubwa, na kwa kuwa kliniki zetu sisi sio za kisiasa za kutoa majibu, Kliniki zetu ni kliniki za kutoa majawabu. Tukakubaliana kwamba ndugu zetu wa Broad Acre, hebu mwende nyumbani, tutawafuata huko huko, kama alivyosema mkuu wa mkoa, kesi ya shamba itaishia shambani. Kwa tokea 2019 hapa kuna mikataba baina ya watu wenye mashamba na halmashauri ya jiji, na hapa kuna kazi ilikuwa inafanyika ya kupanga na kupima, ambayo sisi kama Watanzania lazima tuiheshimu. Na ambalo nataka kuwaambia, ziko picha za satellite za mwaka 2019 ambazo zinatambua maimarisho yote yaliyokuwepo wakati waziri wa ardhi anatoa maelekezo yake. Kwa ninachotaka kuwaambia ni mambo yafuatayo. Kwa kuwa tayari tulishaanza kliniki hapa toka Jumatatu, na kwa kuwa kliniki hii ni mwendelezo wa maelekezo ya kliniki ile niliyoitaja tulioifanya pale Dodoma jiji, na kwa kuwa kumekuwa na mahitaji ya kutengeneza msingi wa majawabu na si kutoa majibu, nimekuja hapa kutoa kauli ya serikali kwamba kliniki hii sasa tutaisitisha kuanzia leo. Tunaunda timu za wataalamu na nimemwelekeza katibu mkuu kuongeza nguvu ya wataalamu kuwaleta hapa jiji la Dodoma. Toka maeneo yote anaweza kupata wataalamu kwa haraka kwenye wilaya za mkoa wa Dodoma na hata mikoa jirani. Tupate timu za kutosha. Timu zinakuja uwandani kufanya uhakiki. Zitafanya uhakiki shamba la kwanza mpaka shamba la 1397. Zitafanya uhakiki wa mikataba iliyoingiwa kuangalia uhalali wake, iliingiwa kwa utaratibu gani. Itafanya uhakiki wa michoro ya mipango miji. Itafanya uhakiki ya kina nani walikuwepo mwaka 2019. Itafanya uhakiki ya kina nani wameongezeka baada ya muda huo na nani amewaongeza. Timu hizi zikimaliza kazi yake, tutakutana tena hapa kuja kutoa majawabu.